Mtazamaji wa Bongo Headlines, nipo stesheni hapa, nipo na wanamichezo, tunakuja kuzungumzia michezo. Jana tamasha la Simba Day limefanyika. Simba mchezo wa kirafiki dhidi ya Gor Mahia umechezwa, wana Yanga wameuona na wanauzungumziaje? Nipo na Nasoro Yanga hapa ambaye anaenda kuzungumzia michezo. Nasoro, mambo vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Uko poa?
Na pili, kwanza natoa pongezi kwa uongozi wa Yanga Afrika. Sawa. Pongezi nawatoa viongozi wa Yanga Afrika na msemaji wa Yanga Afrika Ally Kamwe.
Pongezi za nini?
Pongezi nazitoa mwaka huu walichokiangalia Yanga Afrika tofauti na miaka yote, ambaye kuna mashabiki washawishi, kuna mashabiki wanatembea na timu, kuna mashabiki sawa wanaiongelea timu ya Yanga vizuri. Wale mashabiki klabu ya Yanga wameangalia iko nao kidogo tuwape riziki, ambaye tumegawanishwa kila kituo cha tiketi utaona hao mashabiki wapo.
Simba wanasema sasa hivi imekuwa mawakala.
Sio kuwa mara ndio kitu kwa kuelewa. Yanga ni utanuzi. Kuna siku ya mkutano Engineer Hersi aliongea, sisi tunafanya utanuzi wa klabu, kila mwana Yanga atatoa mchango wake ndani ya klabu. Na ndio maana unaona sisi tumekuja na staili mpya mwaka huu. Kila kwenye vituo kuna vituo vya Nkadi vyenyewe na kuna vituo vya Yanga Afrika. Hivyo vituo vya Yanga Afrika ambayo ukienda hata kutaka tiketi ya Simba huwezi kupata, ambao utakuta umewekwa mwamvuli wa Yanga Afrika. Mimi najua hii mwakani watakuja kuiga. Si ushaelewa? Hii mwakani watakuja kufanyaje? Kuiga.
Nasoro.
Nakwambia kwa mfano ukienda Mwembe Yanga, sawa, unaenda unamkuta Nasoro Yanga ipo na Godi Yanga. Si ushaelewa? Ukienda Chamanzi shule pale, sawa, unaenda kumkuta Kevo na Tina. Sijui ushaelewa? Ukienda Karume sokoni pale, sawa, unaenda kumkuta Meja, unaenda kumkuta Uchebe. Si ushaelewa? Ukitoka zako ukienda Makumbusho, sawa, unaenda kumkuta Kizinga, unaenda kumkuta Baraka Yanga. Si ushaelewa? Hiyo ni rotation imewekwa na uongozi ambaye nadhani sasa hivi ukitaka kuwahoji watu unasumbuka, unamuuliza ipo kituo gani? Uongo kweli? Huu ni uongozi wa Yanga Afrika. Sisi tunaenda kufanya bonanza, ni sikukuu ya Yanga Afrika ambaye Afrika hii nakwambia, angalia, Afrika inaenda kushangaa Tanzania kitu gani kinaenda kufanyika. Mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika wanataka kujua timu yao mwaka huu ikoje. Sisi tunaenda kuonesha mfano, hawa wachezaji wamesajiliwa mwaka huu, kitu gani wanaenda kukifanya. Shehe wangu.
Sawa. Jana tamasha limefanyika la Simba Day. Kwanza tamasha, umelionaje tamasha la mtani wako?
Tamasha mimi nimeona kwanza kwenye upande wa tamasha wamefeli. Wamefeli sehemu moja. Mziki, mwanamuziki mkubwa wa tamasha lile, sawa, alitangazwa alikuwa Mbosso. Si ushaelewa?
Kuelewa?
Mbosso huko anaimba, huko Alikiba anaingia. Uliona hiyo tukio?
Uliona?
Uliona? Kwa hiyo watu wanamsikiliza Mbosso au wanamsikiliza Alikiba? Pale mfeli.
Hiyo kesi ya wana Simba.
Pale mfeli. Sio kesi, maana Alikiba pale kaingia kama vile mcheza dansi wa Mbosso. Namsikitikia shehe wangu mwanamuziki mkubwa kaenda kuzalilishwa jana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sawa, mchezo wa kirafiki kati ya Simba na Gor Mahia ulichezwa jana na kwa mara ya kwanza wana Simba wameiona timu yao ikiwa inacheza. Umeionaje timu kwanza?
Kwanza nakuwekea ahadi. Sawa?
Hadi ya nini tena?
Hii clip iweke.
Hadi ya nini tena?
Kwa timu ile iliyocheza jana. Kwa timu ile iliyocheza jana, ndani ya leo dakika 45 wanazuia hawajapigwa goli na Yanga Afrika. Njoo vunje kadi yangu. Nakwambia tena hii clip iweke. Hii clip iweke ndani ya dakika 45 timu ile iliyocheza jana inaenda kuzuia Yanga isipate goli. Njoo vunje kadi ya Yanga Afrika.
Nasoro, kinachofanya ujiamini nini?
Babu, mimi Yanga nimewaona mechi 4.
Mechi 4?
Yanga nimewaona mechi 4. Mimi ni influencer wa Yanga Afrika. Wewe unajua influencer wa Yanga Afrika kambini sisi tunaingia, hatuulizwi. Yanga niliangalia mechi ya kwanza walivyocheza Rwanda. Yanga walivyorudi hapa mimi niliangalia Yanga wamecheza mechi na Tabora. Yanga wamecheza mechi na Fountain Gate. Sawa. Yanga wamecheza mechi na JKT Tanzania. Hizo zote mimi nimeangalia. Si ushaelewa?
Uelewa.
Hizo zote nimeangalia. Maana timu yangu mimi naijua. Si ushaelewa? Na ndio maana nikakwambiaje kwa timu ile iliyocheza jana. Kwa sababu ndani ya dakika 45 jana alianza Soa.
Ndani ya dakika 45 kaangalia haya maneno kama naongea mimi nabahatisha au nakurupuka. Ndani ya dakika 45 hakuna pasi ya mwisho yoyote Soa alopewa. Na kama kuna mwana Simba anathibitisha ipo, aje hapa namba 10,000 ya chai.
Hakuna pasi ya mwisho?
Dakika 45 za kwanza hakuna mchezaji yoyote wa Simba alompigia Soa pasi ya mwisho. Hata yeye Soa kaikosa ile pasi ile. Hakuna. Wamekaa Misri, wamerudi, wamekaa hapa Misri, tumesikia wamecheza mechi, sio ndio timu ile. She wangu, kuna hatari. Kuna mtu kakimbia timu ya taifa anataka aje kuona si kwa mwananchi, wana Yanga wamwangalie. Francis Ekua. Babu sio yule ulimuona Rwanda.
Haongezeka.
He. Babu sio sisi tunazungumza vitu ambaye unajua sisi ni Yanga Afrika kwa Tanzania ni grade 1. Kwa huu usajili wanafanya fanya hivi. She wangu, wallahi dini yangu ya Kiislamu, wanaenda kutusubiri sana.
Unaenda?
Wanaenda kutusubiri sana.
Kinachokupa jeuri ni nini?
Jeuri ya kwanza mimi napata, timu iliyoenda kuchukua vikombe vitano ndani ya mwaka mmoja, wametoka wachezaji wawili.
Wametoka wachezaji?
Wawili. Ametoka Lydia Ucho, ametoka na Aziz Ki. Hawa ndio walikuwa first 11. Si ushaelewa? Yanga bado ana timu ile ile. Bado ana uwezo akakwambia mimi nachezesha timu ile ile ya mwaka jana. Benda balaa. Kuna vitu she wangu wa Tanzania 99% walikuwa wanaona Ulaya kwenye TV. Kuna mwamba mmoja yupo hapa. Kuna mtu anaitwa Dumbia. Huyu Dumbia mpaka wana Simba wataenda kumshangilia.
Mpaka wana Simba?
Hii clip iweke na kuambia mpaka wana Simba wataenda kumshangilia huyo mtu. Babu, vitu vya Ulaya Engineer Hersi kaja kuvileta Tanzania.
Sikia maneno yako hayo.
Si hatudanganywi she wangu. Sisi rais wetu anafanya vitu clear na kweli. Kuna kitu hapa juzi kati kwenye mkutano alitangaza, watu wakawa wanapata shida kuchambua sijui nini. Hii B100. Unaona mashaka?
Sina mashaka.
Yanga kama inasema ina B100.
Sina mashaka.
Kama una mashaka sema nikuge vigezo. Vipo, ujue shida ya Yanga Engineer Hersi, kila kitu kinajisema yenyewe. Yanga ndio timu pekee yake yenye klabu kubwa ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Nitajie timu gani yenye ofisi kubwa au klabu kubwa kama Jangwani ndani ya Afrika Mashariki na Kati? Nitajie kuna 10,000 ya chai.
Maanisha kwenye makao makuu.
Pale makao makuu ya Yanga kuna klabu gani Afrika Mashariki na Kati ina makao makuu kama Yanga Afrika?
Sijafanya utafiti.
Fanya utafiti hapo njoo. Hata Yanga Afrika, Yanga ina jengo gorofa lotion 6 mtaa Mafia, wewe unajua?
Ndio ananiambia.
Nenda akawaambie, sio anakaa labda watu ile samani wamekurupuka, she wangu. Ipo pale mtaa Mafia, hivyo nyumba tuulizane sasa hivi pale mtaa Mafia kama unataka kuuza bei gani? Yanga ina eneo la Jangwani ambayo wanaotaka kujenga uwanja square mita 38. Jana serikali tunawashukuru kwa shukuru Mwenyezi Mungu aendelee ndani ya Mama Samia Suluhu, Yanga wamepata hati yao.
Jana ishapatikana.
Na kuambia mimi influencer wa Yanga, Yanga jana wameshika hati yao. Sasa tuende tuulizane Jangwani kilomita nani square mita 38, square mita moja bei gani pale? Milioni moja na point. Piga mara 38 unapata ngapi?
Hela ndefu hapo.
Ha? Unapata ngapi?
Hela ndefu sana. Hela ndefu sana.
Hiyo ndio nakuja kukupigia hii bilioni 100 inapatikana vipi? Sio watu wanakuja wanaongea tu. Kuna darasa dogo tu kipewa unapata hii bilioni 100 ipo wapi? Yanga na kiwanja. Sawa? Unakijua kiwanja kingine? Eneo lingine Yanga analo Gamboni.
Kigamboni.
Tunatoka huku kwenye hizi tumemaliza mali. Yanga ndo timu peke yake ndani ya ardhi ya Tanzania inaingia mikataba mikubwa. Hakuna klabu yoyote inayopata. Azam Media kaingia na Yanga mkataba miaka 5 bilioni 48. Unajua hilo? Kuna klabu gani nchi hii imeingia? SportPesa anawapa Yanga sawa mkataba miaka 3 bilioni 21.
7.
Piga hesabu 100 inakuja hiji.
Sio watu wanakuja wanakudanganyeni, timu yao wao na uwekezaji wao ndio inasimama kwenye bilioni 20. Yanga mimi naona hata wale watu waliokaa kwenda kupiga hesabu wametudhulumu sisi mashabiki wa Yanga Afrika.
Wamepunguza thamani.
Bilioni 100 wamepunguza thamani ya Yanga. Haya, unajua analipa bei gani? Ndani ya mwaka mmoja
Bilioni 1.1.
Bilioni 1.1.
1.
Haya, piga hesabu mara tatu.
3.3.
Changanyisha Azamu, SportPesa, haya.
Ni ndefu mno.
Inafika thamani ifiki?
Inafika.
Nawaambie hii ndo Yanga Afrika. Ndio maana nikakwambia sisi rais wetu hatudanganyi. Anasimama kwenye ukweli. Sisi tunawaomba mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika asiyokata tiketi. Nadhani mimi nilikuwepo kwenye tiketi. Ikifika saa 5 tiketi zitakuwa hazipo tena. Saa 5 au saa 6. Ila bado kuna kitu kimoja niwaambie. Kama umekosa tiketi, sawa? Kama umekosa tiketi usiangalie mechi nyumbani. Chukua gari njoo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa sababu hii ni shughuli na sikukuu ya Yanga Afrika. Sikukuu huwezi ukakaa nyumbani kwenye TV au umeenda kwenye banda umiza. Mwaka jana sisi ndo tulivunja historia, tuliweka historia. Tulijaza viwanja viwili. Si ushaelewa? Mwaka huu tunataka kwenda kuvunja historia yetu sisi wenyewe. Tunataka kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa, kujaza shamba la bibi, TV nje 5 zinafungwa.
TV nje?
5. Utakuja Ijumaa utakuja kuona shehe wangu.
Tunazungumzia kesho hii.
Sisi tunaenda leo utaona maandalizi kwa sababu leo maandalizi yanaanza mida ya saa 7 mchana. Maandalizi yanaanza kufanywa. Ndio maana nawaambia na mashabiki wangu tunawaambia hata kama umekosa tiketi njoo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sisi influencer hatuingii ndani ya uwanja wala shamba la bibi. Influencer wote tunaenda kukaa nje kuangalia mechi pamoja na mashabiki wasiokuwa na tiketi.
Kaa nje?
Shabiki asiokuwa na tiketi sana anatoka nyumbani anakuja. Sisi influencer wote hatukai ndani. Si kazi yetu sio kuangalia mpira. Sisi kazi yetu kuihamasisha klabu yetu. Kila mwana Yanga hajue yeye ana haki ya ndani ya Yanga Afrika. Ndio hatua tunakuendea sisi. Kwa hiyo yule shabiki ambaye kakosa tiketi, ana hela, tafuta nauli yako. Tunakuja uwanja wa Benjamin William Mkapa na maji atakunywa. Haya Yanga Afrika. Kila shabiki atapata chupa moja ya maji, chupa moja ya juisi. Kwa nini? Sisi shehe wangu nilikuwa naongeaga siku nyingi, watu walikuwa wanaelewa hata unielewi. Sisi tunaongozwa na Mwarabu.
Ongozwa?
Na Mwarabu.
Maanisha nini hapo?
Mwarabu ndio wenye mpira duniani kwa sasa. Uwezo ukapita duniani sasa hivi ukiondoa Tanzania na India, ukasikia Muhindi kakabidhiwa timu.
Muhindi anaongoza cricket.
Sisi Tanzania hapa mashabiki wa Simba wanashangilia Muhindi tajiri. Waarabu Muhindi mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo.
Waarabu?
Mfanyakazi wa ndani anaosha vyombo. Shehe wangu kama inaongopa, fanya uchunguzi Dubai, wafanyakazi wa ndani wengi nani?
Mbona unatupiga hapo?
Utakuta wafanyakazi wa ndani wengi. Sawa, Wahindi. Kwa hiyo sisi watu wa Yanga hatuwezi kuwa na tajiri Muhindi shehe wangu.
Sawa Nassoro, turudi kwenye mchezo. Jana mchezo umeuona na unaenda kukutana na mtani wako tarehe 16 Ngao ya Jamii. Kwa mchezo wa jana, nini kinaenda kutokea?
Mimi kwanza nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika, baada ya kumaliza bonanza wakate tiketi kwa wingi. Tukimaliza sherehe ya Yanga wakakate tiketi nyingi waje uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ngao bado kupewa.
Nini kinakupa jeuri?
Kwa timu ile ngao bado kupewa.
Rushaini ulimuona jana?
Nani?
Rushaini.
Kafanya nini?
Beki siki pale.
Beki?
Beki siki pale.
Shehe wangu, mchezaji wa ghali Yanga Afrika, mchezaji wa ghali Yanga Afrika Clement Mzize anatoka winga hii. Winga hii anatoka Pacome Zouzoua.
Alafu beki cha sana.
Babu juu anasimama mtu anaitwa Ende Boeli. Hapa anasimama Ekua. Nyuma na Kadumbia. Dakika 45 kama anazuia Yanga hajapata goli, njoo uvunje kadi ya Yanga.
Kuna Nabi Kamara pale bwana.
Nakwambia tena. Dakika Dakika 45. Mwaka jana nilikwambia mlishindwa. Mechi ya mwisho nilikwambieni kama atazuia dakika 10, dakika 90. Sawa, mimi natembea uchi na kugeni tena. Timu ile. She wangu timu ile.
Ile.
Hey.
Vyuma vimeingia.
Uzuri wa Engineer Hersi, sisi tunampenda Engineer Hersi kitu kimoja. Sisi tunajua ndani ya msimu huu kisha wanaenda kuvunja timu, wanasajili nyingine.
Na kuvunja tena?
Msimu huu kisha, kwa sababu wana Simba wengi kama uliona usajili kabla hujafungwa walikuwa wanapiga kelele na kelele zao ziliishia mwisho jana. Kelele zao ziliishia mwisho jana. Sasa hivi kila mwana Simba kaeka kichwa chini, anatuliza akili yake. Ana akili barabara au ana? Na kukumbusha kitu kimoja, na kugea kumbukumbu mwaka jana. Mwaka jana baada ya kuisha Simba Day, asubuhi kila mwana Simba ulikuwa unasikia mtaani anaongea. Bwana Fernandi Balaa baada Fernandi Balaa, sijui nani Balaa, mwaka umesikia?
Kuuliza wewe.
Nimekuuliza wewe umekuja hapa station. Umesikia kuna mwana Simba anaongea bwana yule mchezaji mpya yule Balaa yule, umesikia?
Sijasikia.
Maana uongozi ushafeli. Sasa tukae Ijumaa, alafu Jumamosi usikilize upande wa Yanga. Watu wataongea hawaongei?
Hiyo ni homework.
Ndio hii inakugea homework. Leo huwezi kusikia. Si umeona amefika hapa? Natembea nchi nzima. Kwa sababu wewe si mwandishi, utatembea. Ikifika jioni, sehemu nyingine ukipita ukisikia wanahadisia mchezaji yoyote mzuri, njoo na uge 20,000.
Nitakuja.
Alafu Ijumaa wewe ukishamaliza habari yako kwa kuhoji pale. Maana lazima utakuwepo Benjamin. Ukishamaliza kuhoji, ukiona wanatambulisha wachezaji, baendelea kuhoji. Hilo ukiona shughuli inataka kuanza, kaa kwenye kiti chako, tafuta soda. Kama utamaliza mechi ijaisha, mimi nitakugea hela. Lazima utaisahau. Babu, kuna vitu adimu vinaenda kuoneshwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Leo ikifika saa 7 mchana sisi tutaenda kufagia pale kutoa nuksi. Kwa sababu jana ilikuwa sio muziki, kulikuwa misukule siku ya misukule.
Cholo.
Jana kuwa muziki, kulikuwa siku ya misukule. Kesho watu ndio wataenda kuona burudani. Babu ameletwa watu wafupi hivi. Sisi tumesoma Cuba.
Umesoma?
Sisi tumesoma Cuba, tumejua kitu gani walichokifanya jana. Leo tunaenda kufanya usafi.
Kwa hiyo walikuwa na jambo lao.
Sisi tunajua kitu gani walichokifanya jana, sisi tunaenda kufanya usafi. Watu walikuwa wanajua kama na muziki, wale misukule wamekuja kwa kazi maalum. Sasa sisi tumesoma Cuba.
Cholo.
Sisi tumesoma Cuba. Baba, sisi show gani wafupi? Babu, kuna kimoja hicho, ili begi kubwa, ili begi refu.
Watu walikuwa na vitu vyao.
Sasa ile sisi tumestuka, tumesoma Cuba. She wangu, leo tutafanya usafi na tutapiga deki. Tutasafisha uwanja Benjamin William Mkapa.
Sawa, kwa kumalizia nataka utume salamu kwa mashabiki wa Yanga Afrika kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi kesho ambao hawajakata tiketi.
Kwanza kabla sijamaliza kufunga, kuambia nini wa Yanga Afrika, nampongeza semaji la Afrika Mashariki na Kati, mwenyekiti wa wasemaji wote barani Afrika, Shabani Ali Kamwe. Hivyo wewe tokea umeanza kusikia Bonanza, kuna mtu kila siku alikuwa anatoka jasho juani. Wewe Ali umemwona akatoka jasho? Wewe umemwona Ali anapata tabu kuongea mitaani?
Hapana.
Ali ndo katengeneza location. Kwa mimi muda wa kutembea mitaani ushakwisha. Wapo vijana wangu ndio watembee. Ndio tunawaambia na upande wa pili wagiane riziki. Sio kila kitu anang'ang'ania msemaji tu. Kila kitu anang'ang'ania msemaji tu. Utawaua watu.
Kama sasa kizungu chali
Utawaua watu. Mimi nimekuambia mwangalie Ali. Mwangalie Ali, wewe nimekuuliza tokea ianze siku ya mwananchi, umewahi kumuona Ali yupo mtaani? Au umemwona Ali eti kaenda kutembea kwenye maredio haya, umemwona? Si yuko fanya hamasa watu wa Yanga akakata tiketi, umemwona Ali? Huyo ndo msemaji. Msemaji lazima uwe mbunifu. Ali ndo kabuni, kila kituo mimi naweka mwamvuli. Wasitake kumsifia Ali mpaka afe. Msifieni, yupo mzima, yupo hai. Ali anaangalia Yanga ina watu wengi. Ha, watu tugawane. Si ushaelewa sijui? Tugawane. Na vizuri uongozi wa Yanga wanaangalia. Ukifanya bidii unaajiriwa Yanga Afrika. Hivyo Simba leo kusikia shabiki kaajiriwa. Yanga wapo mashabiki, nadhani umesikia. Mwalimu Yanga sasa hivi mfanyakazi wa Yanga Afrika. Analipwa mshahara tayari.
Na mkataba kaingia. Si ushaelewa? Kuna mtu sawa anaitwa Moviki. Nadhani wewe unamjua.
Namjua.
Kaajiriwa na Yanga Afrika, yeye kazi yake wachezaji wakishavua jezi zile wakidondosha, yeye anazoa, anatizama sehemu gani inaweza kuhifadhiwa, viatu nini, analipwa kwa mwezi. Jimmy Kindoki. Nitajie upande wa pili kama ipo hiyo. Nitajie kama ipo. Kwa hiyo sisi ndo maana tunakubali uongozi wetu, tunajitumisha, tunatumika unavyotumwa ipasavyo, kwa sababu unajua siku yoyote saa yoyote unaweza ukapata ajira ndani ya timu yako. Si ushaelewa? La pili, mimi kumalizia, na waomba mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga Afrika, asiokuwa na tiketi akamalizie kukata tiketi haraka sana apate. Na wala kama tiketi ikishafika hatua ukiambiwa uwanja umejaa, usikae nyumbani. Hapa ndipo nielewe, usikae nyumbani, njoo uwanja wa Benjamin William Mkapa. Zipo TV zinafungwa nje. Watu wa Yanga wote tunataka tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa, sio nyumbani. Watu wa Yanga wote tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sawa? Uwanja ukishafungwa tunaenda shamba la bibi. Kama ulimsikia Vice, unamjua Vice?
Namjua.
Makamu wa rais wa Yanga Afrika Arafat aka anaitwa Vice. Sawa, tunaenda shamba la bibi. Shamba la bibi limejaa, limefurika, limefungwa. Nje zipo nne. Si ushaelewa? Nje zipo nne, tunakaa tunafanyaje? Kesho ni sikukuu ya Yanga Afrika. Sikukuu ya Yanga Afrika inabidi wote tukutane, tushasema wote. Tunakutana wapi? Benjamin William Mkapa. Sasa kwa hiyo usikae kuangalia kwenye TV. Tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ukijaa tunakaa nje. Mimi kwa mfano nawaambia kabisa, mimi siwezi kuingia ndani. Mimi nitakaa nje, siingii shamba la bibi hata wapi. Mimi nitakaa kuangalia nje pamoja na mashabiki wenzangu wasiopata tiketi.
Shukrani.
Asante.